Karibu msikilizaji kwenye Sauti za Usawa. Leo tunaangazia jinsi malezi na jamii huathiri mitazamo ya kijinsia katika uchaguzi wa kazi za kitaaluma. Miongoni mwa yale ambayo utayasikia leo katika sehemu hii ya kwanza ya mfululizo wa vipindi hivi ni pamoja na:
Ndio maana wamesema kwamba mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta atakula kwa jasho.
Anayefanya yeyote, kama ni mwanaume basi atakuwa na mapungufu fulani, kama ni mwanamke huyo ndo asili yake.
Kama tunapewa mtihani mmoja, kwa nini kazi hii iwe ya mwanamke na hii iwe ya mwanaume?
Ninaitwa Aloisia Ngunyali na kusihi tuwe wote mpaka mwisho. Juhudi mbalimbali zinaendelea kufanywa na mataifa na mashirika mbalimbali kuhakikisha inaleta usawa wa kijinsia. Pamoja na juhudi hizo, bado kumekuwa na changamoto ya kufikia usawa kweli baina ya wanaume na wanawake. Ubaguzi wa kijinsia umeendelea kuwa changamoto katika jamii mbalimbali, ukianzia ngazi ya familia, huku mitandao ya kijamii na wakati mwingine hata vyombo vya habari bila kutambua vimekuwa vikichangia kukuza ubaguzi huo. Miongoni mwa maeneo yenye pengo kubwa la usawa baina ya wanaume na wanawake ni katika mgawanyo wa kazi za kitaaluma. Pamoja na kwamba hakuna sheria ambayo inataka wanaume wafanye kazi za aina fulani na wanawake za aina fulani, jamii nyingi duniani zimejijengea mitazamo inayoleta mgawanyo katika kazi za kitaaluma. Tunaona wanaume wakiwa wachache katika kazi kama vile ualimu wa watoto wadogo na malezi ya watoto wadogo, uuguzi na kazi zingine zinazohusiana moja kwa moja na masuala ya malezi na ya kijamii, huku wanawake wakiwa wachache katika nyanja za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Kwa mfano, takwimu za kidunia zinaonyesha kuwa marubani wanawake duniani kote ni asilimia 5.8 tu, huku nchi ya India inayotajwa kuwa na marubani wengi wanawake ina asilimia 12.4 ya marubani wanawake kati ya marubani wote wa nchi hiyo. Kufikia Machi mwaka 2022, Tanzania ilikuwa na wahandisi 30,921 waliosajiliwa, huku wanawake wakiwa wahandisi 3,982 tu, sawa na asilimia 12.88. Hali kadhalika, katika shule nyingi za msingi hapa nchini, wengi wa walimu wa madarasa ya awali, la kwanza na la pili ni wanawake. Hata katika madarasa ya ngazi za juu, tunaona walimu wengi wa masomo ya hesabu na sayansi ni wanaume, wakati masomo ya lugha kwa asilimia kubwa yakifundishwa na walimu wanawake. Mgawanyo huu umeendelea kuleta pengo kubwa la ajira baina ya wanaume na wanawake, huku ikiwakatisha tamaa wanawake wenye ndoto za kufanya kazi katika nyanja za uendeshaji na ufundi mitambo, sayansi na teknolojia, kazi ambazo baadhi ya watu katika jamii wanazitazama kama za kiume, na wanaume wenye nia ya kufanya kazi zinazohusiana moja kwa moja na jamii, malezi na hata masuala ya mitindo na urembo, wengi wao kudhihakiwa. Bwana Baltazar Komba ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Faidika Wote Pamoja FAWOPA lililopo mkoani Mtwara. Bwana Komba anakiri kuwepo kwa changamoto hii katika jamii yetu.
Kwanza lazima tukubali kwamba liko tatizo kubwa kwenye jamii yetu la mgawanyo wa kazi za kitaaluma. Mgawanyo wa kazi za kitaaluma kwa jamii yetu, jamii imeugawa kijinsi. Kwa mfano, jamii yetu inaamini kwamba jinsi K inaweza kufanya kazi fulani za kitaaluma na jinsi M inaweza kufanya kazi fulani za kitaaluma, lakini si kwa sababu ya sheria, ila ni mtazamo wa kijamii unaotokana na fikra hasi. Inatokana na fikra hasi za kumuona mwanamke anapaswa kuwa na shughuli hizi na hizi na hizi na mwanaume kuwa na shughuli hizi. Na mara nyingi tumeona pia zile practices mbalimbali au mechanisms mbalimbali ambazo zinasimamia practices mbalimbali kwenye community na zenyewe zimeaccept hiyo. Kwa mfano, kama vyuoni akipatikana mtu anayesoma kozi fulani, kama mwanamke yani anasoma kozi fulani ambayo watu wanaamini kwamba ni ya kozi itakiwa asome mwanaume, vitende vyombo vya habari kumhoji, kusema ulipataje nguvu ya kufanya kozi kama hii na nini. Watu wanaofanya hivyo wanafikiri kwamba labda wanaongeza courage, lakini kiukweli na wenyewe pia wanachochea kuonyesha kwamba kumbe nilichokifanya sio kitu cha kawaida, mbona mpaka vyombo vinakuja kunihoji. Utakuwa shahidi kwamba akitokea mwanaume ambaye ana nguvu akaenda kujifunza kazi ya saluni ya kutengeneza nywele, lazima nyinyi waandishi habari mtaenda kumhoji, kwa nini wewe unajifunza kazi ya kutengeneza nywele na nini? Lakini kweli ni kwamba hizi kazi zinaendana na career. Unajua, unapozungumza career huzungumzi tu Ile hali ya mtu kusomea kitu, unazungumza pia ile hali ya mtu kusomea kitu anachokipenda, kitu ambacho ana feel kufanya. Sasa kama ni mwanaume anafikiri kwamba anaweza kufanya zaidi kazi za mikono za kusuka nywele na akafanya hiyo kazi kwa umahiri zaidi, community inatakiwa ikubali kwamba anafanya hiyo kazi kama ambavyo mwanamke angeifanya. Kama tunaye mwanamke ambaye anafikiri kwamba kufanya kazi labda kuwa engineer, kuendesha malori, labda kubeba mizigo, labda kufanya kazi ambazo watu wanaamini kwamba ni za kiume, yeye anafeel kama sehemu ya ndio kitu ambacho atakifanya vizuri, jamii ione kitu cha kawaida. Lakini community yetu haikuwa hivyo. Community yetu imeshatengeneza magrupu au makundi kwamba jinsi K tunatarajia tuione kwenye hiki na hiki na hiki, jinsi M tunatarajia tuione hiki na hiki. Sasa mambo haya mgawanyo wake umejikita kwenye ngazi tatu. Ngazi ya kwanza, ngazi ya familia, lakini pia kuna ngazi ya jamii, na sehemu ya tatu ni sehemu ya watoa maamuzi na watunga sera.
Kama Bwana Komba ambavyo amesema, changamoto hii inaanzia katika ngazi ya familia. Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya ukuaji wa mtoto, watoto huanza kujiuliza jinsi mambo yanavyofanya kazi na kwa nini kuanzia umri wa miaka 3 hadi 4. Kipindi hiki ndicho wengi wao ujuzi wao wa utambuzi waruhusu kuonesha uelewa wa matukio na pia kutafuta majibu kwa maswali yao. Watoto wanaanza kujifunza mgawanyo wa majukumu kupitia kwa wazazi, ndugu na majirani, na kupitia michezo yao, vitabu wanavyosoma, hadithi wanazosimuliwa, hata kupitia vipindi vya runinga na redio. Msikilizaji, nimefanya mahojiano na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mtwara nikitaka kujua mitazamo yao juu ya utofauti wa malezi ya mtoto wa kike na wa kiume, na je, kuna kazi za kike na za kiume?
Kwa majina naitwa Kelvin Mohamed, ni mkazi wa Mtwara mjini. Malezi yalikuwepo, lakini ni kama kulikuwa na hali ya utofauti kidogo kati ya malezi ya watoto wa kike na ya kiume, kwa sababu malezi ya watoto wa kiume ni magumu kwa kweli.
Kwa majina naitwa Nadia Chilumba, napatikana Mtwara. Kitu pekee mtoto wa kiume atatakiwa tu ajitambue kwamba mimi ni mtoto wa kiume, basi hiyo tu inatosha. Atajua watoto wa kiume wanatakiwa wafanye nini, lakini sio kwenye ishu za kazi za nyumbani au hata kazi za labda akija kuwa mkubwa kuajiriwa, kwamba huyu mwingine mwanaume basi awe injinia, huyu wa kike awe mwalimu. Hapana, siamini hivyo.
Utofauti natakiwa uwepo kwa sababu ukiangalia malezi ya mtoto wa kiume na wa kike, kututofautisha kwenye malezi inapelekea kila mmoja kujua jukumu lake kwa wakati gani, kwa sababu tusipokuwa na utofauti kwamba huyu ni mtoto wa kiume basi natakiwa kama kutembea mwisho saa 1 na huyu mtoto wa kike kutembea mwisho saa 1 na yeye, kuna utofauti pale, kwa sababu mimi naweza nikajichunga, lakini mtoto wa kike inatakiwa yeye ndio achungwe sasa na wazazi. Sana sana namna ya kujiamulia maisha. Kunafika wakati tunalelewa kama watoto, alafu kuna muda tunatamani kutoka. Kwa hiyo pale sasa ndo kwenye utofauti, kwamba utofauti wa mtoto wa kiume, mimi kama mwanaume naweza nikalelewa nikifika umri kuanzia miaka 20 kwenda mbele, naweza nikaamua kujitegemea, na mzazi akaona anajitegemea kwa sababu kuna kitu fulani anajishughulisha nacho, mwache aende akapambane nacho. Tofauti na mtoto wa kike ambaye leo hii binti kama binti akifikisha miaka 20 yeye ukamwambia tu akajitegemee, tegemea mawili, tegemea utakuja kulea mtoto ambaye baba yake hayupo, tegemea vitu vingi ambavyo sasa pale natakiwa bado endelee kukaa na wazazi ili kupewa yale mafunzo ya namna kwamba hata akitoka kwenda kukaa peke yake kwa baadaye, basi ajue kuna misingi ambayo anatakiwa awe nayo, si kama akitoka kwenda nje huko tayari wazazi wake wamemtelekeza au nini. Hapana.
Kazi za mtoto wa kike na kiume zipo kutokana na maisha sasa hivi. Maisha sasa hivi ni maisha magumu sana, na kawaida mtoto wa kike hawezi kufanya kazi ngumu, ila sema tu wanajilazimisha. Ndio maana wamesema kwamba mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta atakula kwa jasho. Ila sasa hii haki sawa kwa wote ndio imekuja kupunguza kwamba hakuna kazi ya kike na wala ya kiume, wote sasa hivi tunafanya kazi ya aina moja. Kwa uhalisia zipo kazi za kike. Kazi za kike ni mwanamke kawaida yake ni mama wa nyumbani, mtoto wa kiume ni kuhangaika na maisha, kutafuta ili alete nyumbani.
Kwenye jamii yangu sana sana kwenye zile kazi ambazo ni ngumu, ziwe za kiprofessional au za kawaida. Kwa mfano utakuta labda kwenye zege, akionekana mdada anabeba ndoo ya kokoto, wanamshangaa, hey, yule dada kazi za kiume. Alafu ukionekana ni mtoto wa kike unapambania kusoma uwe injinia, wanaona kama ile kazi ya uinjinia ni kazi ambazo zinafaa watoto wa kiume. Hiyo ipo kwenye jamii.
Mitazamo inayoleta mgawanyo inajengwa kuanzia ngazi ya familia kutoka kwa wazazi, ndugu na jamii zinazotuzunguka, kama ambavyo anazidi kufafanua Bi Cecilia Mlamsha, mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu Kishiriki Stella Maris Mtwara.
Changamoto ni kubwa, na kama ulivyosema, changamoto hii inaanzia kwenye malezi majumbani kwetu, kwamba kazi hii itafanywa na mwanamke, hii itafanywa na mwanaume. Tunaita gender roles, kwamba jamii imeshatengeneza hivyo, na ikitokea basi jamii au mwanajamii anaenda kinyume na jamii zetu ambavyo zimepanga, anaonekana kama vile anakosea.
Naye Bwana Baltazar Komba anaendelea kufafanua ni kwa jinsi gani familia inatengeneza mgawanyo huu.
Kwenye familia wanapotoa hamasa ya elimu, tayari wanatengeneza mgawanyo, wakijua kwamba kama tuna watoto wa kike wawili, tuna mtoto wa kiume mmoja, basi kuna namna ambavyo wanamhamasisha mtoto wa kiume kufanya kazi, wanaweza kuamini kwamba hii itakuwa ni ndio sawa sawa, kwa sababu yeye ni mwanaume. Labda wanaweza kusema wewe ni mwanaume, unatakiwa usome masomo ya sayansi, uwe engineer au unabidi uwe daktari. Anyua na wewe mwanamke, hebu soma masomo ya art ukawe mwalimu, kwa sababu ndio kitu ambacho unakiweza. Kwa hiyo kwenye ngazi ya familia napo pana shida.
Msikilizaji, nimezungumza tena na Bwana Hamisi Raisi. Bwana Raisi yeye ni mtangazaji wa redio anayefanya kipindi cha muziki wa taarabu. Anatangaza kipindi hicho kwa takriban miaka 3 sasa. Nimemuuliza ilikuwaje mpaka akaanza kufanya kipindi cha taarabu.
Kwanza mimi binafsi kipindi cha taarabu ni kipindi ambacho mimi nilikuwa kwanza sijakilenga kukifanya cha kwanza, na nilikuwa sina hata ndoto ya kwamba nitakifanya, lakini ilitokea, nikizungumza sasa kwenye kituo changu cha kazi, ilitokea mdada ambaye alikuwa anafanya kile kipindi alikuwa amepata likizo, na baada ya hapo alikuwa hana backup yoyote ambaye anaweza akashikilia kile kipindi. Kwa hiyo niliombwa na bosi wangu, nikaombwa kwamba simamia kipindi hiki kama unakiweza, hebu jaribu kufanya. Sikukusudia kufanya hicho kipindi, lakini nilikuja kukifanya hicho kipindi sasa baada ya kuona hapana mtu ambaye anatakiwa kufanya hicho kipindi yuko likizo, nikashikilia hiyo nafasi, na nafasi sasa nikajikuta naanza kuielewa.
Jamii inamchukuliaje kuona mwanaume anafanya kipindi cha muziki wa taarabu?
Changamoto ambayo niliipata ya kwanza mwanzo ilikuwa watu wengi hawaamini kama taarabu inaweza kufanya na mwanaume. Wale walikuwa wanaamini kwamba hiki kipindi anayefanya yeyote kama ni mwanaume basi atakuwa na mapungufu fulani, kama ni mwanamke huyo ndo asili yake. Kumbe ni hapana. Na hicho kitu, changamoto hii pia nimewahi kuipata mara kibao, baadhi ya watu wakiwa wanazungumza hivi, lakini kwa sasa baada ya kufanya takriban miaka kadhaa sasa hivi hata wale ambao walikuwa wanahisi hicho pia nadhani tayari wameondoka na hiyo dhana, baada ya kuniona mwenyewe, baada ya kuona kwamba huyu mwenyewe anayefanya kipindi ni huyu na anaendesha vipi familia yake na yuko vipi kwenye upande wa misingi yake.
Nimefanya pia mazungumzo na Bi Salma Maungo. Bi Maungo yeye ni mhitimu wa chuo kikuu mwenye shahada ya uhandisi wa umeme. Alitaka kusomea uhandisi wa mitambo lakini alijikuta msichana akiwa peke yake kwenye kozi hiyo, hivyo akaamua kubadilisha kama ambavyo anaelezea.
Kwanza nilitaka kusoma mechanical engineering, lakini baadaye nikabadili mawazo kwa sababu nilianza kusoma kozi hiyo kwa muda mfupi, nikakuta msichana niko peke yangu darasani, wote walikuwa wavulana. Kwa sababu niliona niko peke yangu, nikaona kwamba hiki kitu labda ni kigumu zaidi, kwa hiyo ndio maana nikabadilisha kozi, ndo nikaenda hiyo electrical and electronics engineering. Lakini pia kule hakukuwa na wasichana wengi pia, tulikuwa wasichana 6 tu na wavulana walikuwa wengi sana, tulikuwa kama watu 70, lakini wasichana 6 tu.
Je, watu waliomfahamu walimchukuliaje walipofahamu kuwa anasoma kozi hiyo?
Jamii inakuona tu kwamba yani kama mtu ambaye ni jasiri fulani hivi, kwa sababu tumezoea watoto wa kike labda ukisomea ualimu, nursing, fani zingine zingine ambazo mtoto wa kike anaona kama ni rahisi, lakini ukimwambia kwamba mimi nataka kusomea engineering au nasomea engineering, anakuona kama watofauti fulani hivi. Mara nyingi zinakuwa kauli za kukatisha tamaa kwamba wewe utaweza, utaweza. Hakuna mtu anaweza kumpa moyo mtu kusomea labda engineering au mtoto wa kike akasomea kitu ambacho yani kama hiyo tuna nilivyokuambia mechanics. Mechanics nayo ni ngumu pia, mtoto wa kike labda hawezi kwenda kufanya kazi chini ya gari nini kama inavyoonekana.
Baada ya mazungumzo na Bi Maungo, nimeelekea katika shule ya watoto wadogo iliyopo maeneo ya Shangani katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Hapa nimekutana na Bwana Suleiman Isa Mkonga au Mwalimu Mkonga kama anavyofahamika na wengi. Bwana Mkonga ni mwalimu wa watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi 5. Anaelezea nini kimemfanya kuchagua kazi hii.
Kilichonivutia kwanza ni kazi kama kazi zingine, lakini kipaumbele ni kwa sababu ni mtu ambaye napenda sana watoto, nafurahi kuwa na watoto, napenda kucheza na watoto. Kwa hiyo hichi kitu kwa namna moja au nyingine kilinipelekea nipende hii kazi, lakini nilivyoingia ndo nikapenda kabisa.
Je, jamii inamchukuliaje kuona anafanya kazi hii?
Jamii inaweza ikakuchukulia tofauti, na kwa mwanzoni kidogo kulikuwa na ugumu kwa sababu kila mtu anakupa jina ambalo sio wewe. Unajua kabisa ni mwalimu unawafundisha watoto, lakini mwingine atakwambia unaenda kuwasafisha watoto, sio unaenda kufuta kamasi za watoto, lakini wewe unachukulia kwamba kwa sababu ni kazi ambayo unaipenda, kwa unajihisi proud kuwa na kazi yako. Jamii inaamini kwamba kazi ya malezi ya watoto au kufundisha watoto ni kazi ya wanawake, lakini nafikiri ni kutofahamu tu. Jukumu la kulea sio kazi ya wanawake peke yao, ni ya wanaume na wanawake wote, ni jukumu letu. Ila nafikiri ni sielewi ni kukimbia majukumu au vipi, lakini ni jukumu letu kwa sisi wote kulea watoto. Hakuna kazi ambayo unaweza ukasema kwamba hii ni ya mwanaume na hii ni ya mwanamke.
Bwana Rais, Mwalimu Mkonga na Bi Salma wamethubutu kufuata ndoto zao ingawa jamii imekuwa ikiwatazama kiutofauti kutokana na kile walichochagua kufanya katika kujiletea maendeleo na kuleta maendeleo kwa taifa. Lakini kuna watu ambao nao wangependa kufanya kazi za aina fulani, lakini mitazamo ya watu wanaowazunguka, maneno ya dhihaka na kuwakatisha tamaa yamekuwa yakiwazuia hata kujaribu kufanya kazi hizo za ndoto zao. Nini kifanyike kuondoa mitazamo hii katika jamii?
Unapotofautisha kwamba hii kazi ya kike, hii kazi ya kiume, tunakosea. Kwa sababu leo hii hao mashefu ambao nawaona mimi ni wa kiume, alafu wa kike mara nyingi wadada wao wanakuwa tu wahudumu kwa wakati mwingine. Kwa hiyo tukisema haya tusiwaweke hawa kuwa wapishi muhimu kwenye mahoteli na nini, maana tayari tumewatoa kwenye ndoto zao. Unajua kila mmoja anaishi kwa ndoto. Kwa hiyo tukisema hii kazi ya kike, hii kazi ya kiume, tunakosea na tunahitaji kuelimishwa kwa ziada. Yaani tunahitaji kupewa elimu zaidi. Kama kuna mataasisi, kama kuna kampuni ambazo nadhani wao wanaweza wakashiriki kufanya makongamano ya kuelimisha watu, basi nadhani wanaweza kutumia platform hiyo kwa ajili ya kutuelimisha wengine ambao bado hatujaelewa kwenye hilo, kwa sababu hakuna umuhimu wowote, bali kuna hasara kama tutakuwa tunagawa kazi kwamba hii ni ya kiume, hii ni ya kike, kwa sababu wale ambao mwanaume mwenye ndoto ya kufanya kazi ya upishi leo hii utamtoa. Mwanamke mwenye ndoto ya kufanya kazi gereji utamtoa, kwa sababu ni kazi za kiume utakazozipiga. Lakini kuna wanawake wengi leo hii wanagonga chuma kama kawaida. Wanaume wengi leo hii wanapika chakula mpaka mwanamke mwenyewe akasome. Kwa hiyo nadhani ni mitazamo hasi ya watu ambao wanakuwa nayo kwa mitaani, lakini sana sana nataka tupewe elimu tu. Kama hivi pia mnapata nafasi nzuri ya kuzungumza, basi tuendelee kupata elimu ili jamii tujifunze kwamba hizi kazi hazina mgawanyiko, kwamba hii kazi ya kiume, hii kazi ya kike.
Nafikiri cha msingi ni elimu, watu wapate elimu, wajue kabisa kwamba swala la gender, kuangalia kwamba kazi hii inamhusu gender hii na kazi hii inamhusu gender hii, ni dhana ambayo imepitwa na wakati. Kwa sasa hivi tunaweza, wanawake wanaweza kufanya kazi ambazo tulikuwa tunahisi kwamba hawawezi, na kama unavyoona hata Mheshimiwa Rais ni mwanamke, lakini anaongoza vizuri kama alivyoongoza gender zingine. Kwa hiyo nafikiri ni mtazamo ambao upo, lakini sio mtazamo mzuri na ni mtazamo ambao umepitwa na wakati kwa sasa hivi.
Kwanza wazazi wakubali kumruhusu mtoto kufanya kitu ambacho anakipenda, haijalishi, sababu hakuna kitu cha kike wala cha kiume, ili mradi wote mna nguvu sawa, tofauti ya maumbile tu. Lakini kama mtu anapenda kufanya kitu fulani, support kwanza ianzie nyumbani, ianzie nyumbani kwa wazazi, then jamii kwa ujumla itafanyaje? Itabadilika na kuamini kwamba hiki kitu kila mtu ana uwezo wa kukifanya. Kwa hiyo tukifanya hivyo, labda tukianzia nyumbani kubadilisha mitazamo yetu, kwa hata jamii pia itabadilika.
Turudi tena kwa Bi Mlamsha. Yeye anasema haoni sababu ya jamii kuendeleza mitazamo hii inayoleta mgawanyo.
Kama mtu ana uwezo, na ndio maana tunapelekwa shule. Unajua ukienda shuleni hampewi mtihani huu, mtihani wa mwanamke huu, mtihani wa mwanaume, tunapewa mtihani mmoja. Na kama tunapewa mtihani mmoja, kwa nini kazi hii iwe ya mwanamke na hii iwe ya mwanaume? Kwa hiyo bado ni jamii yenyewe inajicontradict. Kama mtihani wa shule tunaenda tunaandikishwa wote, kigezo ni umri, kwamba wote tumefikisha miaka 7 tukaanza darasa la kwanza. Hatusemi darasa la kwanza la wavulana, darasa la kwanza la wasichana, unless iwe shule kweli imewatenganisha wasichana na wavulana. Lakini kwenye hizo shule za wasichana na wavulana, je, kazi unazozifanya wasichana shule A na wavulana shule B hazifanani? Zinafanana. Wanalima, wanafua, wanaosha, wanapiga deki, wanaosha vyombo. Sasa inakuwaje tukija tu kwenye hizi soft activities ndo zinaonekana kwamba ni za wanawake peke Yake na si wanaume. Ama tunapokuja kwenye kazi ambazo zinaonekana ni za kipato cha juu zaidi, kwamba wasifanye wanawake waje wafanye wanaume. Lakini tuna wanawake ambao ni engineers. Ni sisi tu wenyewe jamii ambao tumetengeneza some sort of mentality kwamba mwanamke hataki kufanya kitu hiki.
Naye Bwana Komba anafafanua nini kinatakiwa kufanywa na familia na jamii ili kuondokana na mitazamo inayoleta mgawanyo katika kazi za kitaaluma.
Sasa kama tunataka kutoa tatizo hili, lazima tuanze kwenye ngazi ya familia. Familia zianze kuona kwamba jinsi sio kikwazo cha kufanya majukumu. Jinsi ya me sio certificate au certification ya kusema kwamba unaweza kufanya kitu fulani kigumu, au jinsi ya K sio certification ya kusema kwamba huwezi kufanya kitu fulani kwa sababu ni kigumu. Waelewe kwamba hizi jinsi zote zinayo nguvu sawa sawa. Tunazungumzia nguvu kwa maana ile ya ile energy inayotokana na IQ ipo sawa sawa. Kila mtu anauelewa sawa sawa, kila mtu anaweza kujifunza sawa sawa, kila mtu anaweza akafanya kitu sawa sawa. Practice zinaweza zikawa sawa sawa endapo tu courage ile ya awali inayotoka kwa wazazi ikawa ni ya hali ya juu kwa jinsi zote mbili. Ndio maana kuna familia ambazo wazazi wamefanya vizuri kwenye kufanya encouragement kwa watoto, unakuta wako sawa sawa kwenye elimu, wanashindana sawa sawa na watoto wa kiume bila kujali huyu ni jinsi K ama huyu ni jinsi M. Kwa hiyo kwenye ngazi ya familia kama taasisi ya msingi ya awali inayotengeneza nguvu za kujitambua za watoto wetu ianze kubadilika, ianze kutengeneza watoto wenye mlinganyo sawa sawa. Tunajua kwamba mila na desturi zinamtaka mtoto wa kike awe fulani, mtoto wa kiume awe fulani, lakini hizo zisiingilie kutengeneza mgawanyo au kutengeneza mgawanyo wa kiudhaifu kwenye jinsi fulani. Lazima mgawanyo uwe sawasawa, hamasa iwe sawasawa, ile uwapaji wa nguvu ya kwamba mnaweza mkafanya hiki uwe sawasawa, lakini karia ndio iende katoe hukumu kwamba sasa mimi nafanya hiki kwa sababu ninakipenda, lakini pia naamini nikikisomea nitakuwa mahiri zaidi kwenye kukifanya bila kujali jinsi. Kwenye jamii kuna kitu cha kufanya. Lazima tuendelee kuhamasishana kubadilisha mitazamo, kutengeneza mitazamo inayoziangalia jinsi kwa usawa wake. Hatutaki kubadilisha yale majukumu ya kiasili ya mwanamke na mwanaume. Majukumu ya kiasili ambayo tunafahamu ya mwanamke na mwanaume yanabaki pale pale, lakini yale majukumu ambayo tunakuja kuyapata huku duniani kwa sababu ya maendeleo yetu binafsi na maendeleo ya familia na maendeleo ya nchi zetu na maendeleo ya dunia, yale ni majukumu ambayo yanaweza kufanywa na jinsi zote mbili. Yako majukumu ambayo tunafahamu ni majukumu ya kiasili yanayotokana na jinsi zetu, kwamba mwanamke tunamtarajia azae, tunamtarajia anyonyeshe, mambo kama hayo ataendelea kuyafanya kama mwanamke. Mwanaume naye tunamtarajia azalishe, tunamtarajia ndo sijui analea familia sio nini, hayo yatabaki kama hivyo.
Serikali kwa upande wake inafanya juhudi kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia kama ambavyo anafafanua Bwana Komba.
Tunafahamu kwenye ngazi ya taifa kuna watunga sera, kuna wafanya maamuzi, na wenyewe pia lazima wanapofanya maamuzi waangalie hizo jinsi mbili kwa usawa. Ingawa tunavyozungumza tukiwepo kama Tanzania na dunia nzima kwa sasa, kwa sababu hata kwenye malengo ya kidunia tunalo lengo mahususi linalolenga usawa wa kijinsia, na tunaona nchi zetu nyingi duniani zinatekeleza haya malengo endelevu ya kidunia. Kwa hiyo kila nchi imetengeneza mkakati wa kuhakikisha kwamba inafanya maamuzi kwa kuangalia usawa. Na sisi Tanzania nafikiri tuna nje ya malengo endelevu ya kidunia yale, lakini pia tuna mikataba mingine mbalimbali. Kwa mfano tuna ile Maputo Protocol ambayo yenyewe kwa uwazi kabisa inazungumza namna ya kugawa majukumu kwa usawa. Na ukienda kwenye hatua ya watunga sera kadhalika, sera nyingi sasa zinazotungwa zinasisitiza zile practices mbalimbali kwenye ngazi mbalimbali zaangalia usawa wa kijinsia, na tunaona utekelezaji wake kwa kweli unatia moyo. Kwenye ngazi ya taifa kwa kweli kuna mlango umefunguliwa. Ndio maana leo tunaona kwa mfano kama Tanzania tunaye rais mwanamke, miongozo na sheria zinatoa hiyo ruhusa mwanamke kuwa kiongozi kwenye maeneo mbalimbali. Tunaye kiongozi wa bunge ambaye pia ni mwanamke, tunao mawaziri kwenye wizara kubwa kabisa kama wizara za afya ambao ni wanawake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye ngazi ya kutoa maamuzi, kwenye ngazi ya sera, kwenye ngazi ya sheria, kwenye level ya taifa mambo yako vizuri.
Msikilizaji, kama ulivyosikia, serikali ya Tanzania imefanya juhudi na bado inaendelea katika kuhakikisha hakuna mgawanyo wala mitazamo ya kijinsia katika kazi na inatoa fursa kwa usawa. Changamoto kubwa imebaki katika familia na jamii kwa ujumla. Ili kuondoa mitazamo hii katika jamii, tunatakiwa kuanzia katika ngazi ya familia. Familia zikitoa nafasi na hamasa sawa kwa watoto wa kike na wa kiume, ndivyo tutatengeneza usawa katika Katika kazi za kitaaluma. Usawa huu utasaidia kuwa na uwakilishi sawa katika kazi mbalimbali na kupunguza pengo la ajira baina ya wanaume na wanawake, na pia itasaidia kutengeneza fursa sawa kwa wanaume na wanawake kufanya kazi wanazozipenda na kuongeza ufanisi. Hivyo basi, kila mtu ana kazi ya kufanya katika kuhakikisha tunapata usawa wa kweli. Na mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Leo tulikuwa tunaangazia jinsi malezi na jamii huathiri mitazamo ya kijinsia katika uchaguzi wa kazi za kitaaluma. Asante kwa wote walioshirikiana nami kuhakikisha kipindi hiki kinakamilika. Usiache kutoa maoni yako kuhusu kipindi hiki. Kumbuka, unaweza kusikiliza vipindi vyetu kupitia Spotify na iTunes. Jina la akaunti ni Sauti za Usawa. Tafadhali follow akaunti zetu na tuandikie maoni yako kuhusu kipindi hiki. Pia jiandikishe na kufuatilia chaneli yetu ya YouTube A Network. Tufuate pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, LinkedIn na chaneli yetu ya WhatsApp A Network. Kama una lolote la kutuambia kwa ushauri au kwa ufadhili wa vipindi hivi, tuandikie kupitia barua pepe yetu anetworktz@gmail.com au kwa WhatsApp namba alama ya kujumlisha 255 764 721 721. Ninaitwa Aloisia Ngunyali. Kwa heri kwa sasa.